The clay cannot help itself in the potter's hands. And when the pot breaks, it is useless. But because the clay is still in the potter's hands, anaweza kuitengeneza tena kikawa chungu cha maana. Vyungu ambavyo tunavitumia pale nyumbani ni kwa sababu vilipitia kwa mikono ya mfinyanzi. Bwana Yesu asifiwe. Na pia sisi lazima tumruhusu huyu mfinyanzi ambaye ni Mungu aweze kuyatengeneza maisha yetu. Na ndio ujumbe ambao nimekuja kukuambia katika ibada hii ya leo. Ruhusu ukuwe udongo, usiwe stiff kwenye mikono ya mfinyanzi, kuwa flexible kwenye mikono yake ili akutengeneze vile anataka. Some of us, we are in the potter's hands, but we are very stiff. Ni wagumu hata kuyaelewa mapenzi ya Mungu. We are not flexible. Mungu anataka kuzungumza nasi, lakini hatuko aligned unto the will of God. Unataka msaada wa Mungu na unataka kumshauri Mungu. Unajaribu kumwambia Mungu, we Mungu uelewi, hivi ndo nataka. Na anajaribu kukwambia sawa, follow your way, we shall meet at the far end. You cannot negotiate with God. We are always flexible in the hands of our potter, as the clay is.